Kwenye safu ya biashara ni kwamba mamia ya wawekezaji kutoka Misri wako humu nchini ama wamo humu nchini kutafuta fursa za uwekezaji katika sekta za utengenezaji bidhaa, kilimo na usafirishaji bidhaa. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Viwanda Dr. Juma Mukhwana amesema Kenya na Misri pia zimetia saini mikataba kadhaa ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kibiashara. Taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwenye mseto wa biashara.
Takwimu kutoka Wizara ya Biashara zinaashiria kuwa biashara kati ya Kenya na Misri iliongezeka kila mwaka kwa asilimia 4 katika kipindi cha miaka 26 iliyopita, kutoka shilingi bilioni 6 mwaka 1995 hadi shilingi bilioni 95 mwaka 2022. Ukuaji huo wa kibiashara umewezesha kuibuka mwagizaji mkuu wa kahawa na majani chai kutoka Kenya, huku mauzo hayo yakifikia shilingi bilioni 35 mwaka 2022. Hayo ni kwa mujibu wa takwimu za Comtrade kuhusu biashara ya kimataifa. Kenya na Misri sasa zinasaka fursa zaidi za kuimarisha ushirikiano baina yao.
If we can do a lot, if we can grow this from 30,000, 40,000 billion shillings to 400 billion in the next 5 years between Kenya and Egypt, both sides benefiting, this will send a good signal that Africa is ready to do business with itself.
Wakati huo huo, wadau wa sekta ya hoteli katika eneo la Mlima Kenya wameanzisha kampeni ya pamoja ya kutangaza eneo hilo kama kitovu cha utalii. Wadau hao wamezindua huduma mpya za kuvutia watalii kama vile kujirusha kwa kamba, ukweaji na kambi za kuvutia watalii katika eneo la Nanyuki na viunga vyake.
Even with the government investment, there is huge tourism investment potential for investors. We are urging the national government, working with the regional economic blocs, working with individual county governments, and we want to appreciate Kenya Tourism Board for the work that they are doing to showcase what this country offers to the world.
Hatimaye, visa vya uhalifu mitandaoni viliongezeka mara 10 humu nchini katika robo ya kwanza ya mwaka 2023 na kudhihirisha hatari ya uhalifu wa kimtandao humu nchini. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya halmashauri ya mawasiliano kuhusu usalama wa mitandao katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2023 na mwaka 2024, Kenya iligundua visa bilioni 1.3 vya uhalifu wa kimtandao, hilo likiwa ongezeko la asilimia 943 ikilinganishwa na kipindi cha mwisho cha robo wa mwaka 2022. Asilimia 79 ya visa vya uhalifu wa kimtandao vilitokana na udukuzi wa mifumo ya kielektroniki ya mashirika au kampuni kadhaa.